Dini.
Ya, mimi nichukue fursa hii kwa niaba ya mashabiki wa klabu ya Yanga, kwanza niseme tunawashukuru sana GSM kwa sababu watu wengi walidhani kwamba mmekuja kuipokonya Yanga. Umeona, kwa sababu watu wanaamini Yanga ni klabu ya wananchi, ya wanachama. Kwa watu wanapokuja wanajua kama tupo kwenye ile mifumo ya kizamani kwamba wazungu wamekuja, wanakuja kuchukua kila kitu, wanakuja kuchukua madini, wanawachia mashimo, lakini kwa GSM imekuwa tofauti, wametoa elimu kubwa sana ya uwekezaji. Leo hii furaha tunaoiona mashabiki wa mpira, mpaka unaona mashabiki wa Yanga tunaongea Kiingereza ni kwa sababu ya GSM. Hii competition tunaiona kwenye pitch na ubora wa ligi yetu, lazima GSM utamtaja kwa sababu yeye ndo ameanza kutufunua macho. Hao wakina Bangala, wakina Litombo, sorry Bangala, Aucho, sijui Mayele, tulikuwa tunaonaga tu kwenye TV, umeelewa? Au labda kama timu ya Kongo ikienda kucheza wapi ndo tunaofuatilia. Lakini leo hii unaweza ukapiga selfie na Bangala ukiwa uwanja wa Taifa. Kwa hiyo ni heshima kubwa kwa nchi yetu, lakini pia ni heshima kubwa kwa klabu yetu. Kwa hiyo mimi niseme tu GSM tunawashukuru sana na tunawapongeza. Najua sisi wa Tanzania tuna utamaduni wa kumsifia mtu akiwa bado yupo hai, wanasubiria mpaka kitu kitoke ndio watoe sifa, lakini mimi binafsi naomba niwapakulie nyama nyingi kwamba tunawashukuru, na kama mngeturuhusu, najua kuna process mashabiki wengine wameiandaa mwisho wa ligi, lakini kama mngeturuhusu, kwa mfano kama mimi sasa hivi namalizia tu kule kumalizia kiasi kidogo kwenye kiwanja changu kule Chanika, nataka mkinipa ruhusa angalau tujenge basi sanamu sanamu ya GSM pale kama heshima, kwa sababu mwisho wa siku hawa GSM wanawapa.
Sasa utajenga sanamu ipi?
Tunajenga
Ya engineer au ya
Engineer hapana.
Ya Ghalibu?
Yes. Tunamweka Ghalib kwa sababu Ghalib amemtuma engineer, nenda kasaidia hawa watu kwenye idara fulani fulani fulani. Kwa hiyo kichwa cha engineer sisi tunakitumia kwenye kuendesha klabu yetu, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo sisi tunaona yanafanyika sasa hivi ni jicho lake yeye, ni kichwa chake yeye. Watu kama mtu ameweza kusimamia majengo kibao, kwa atashindwa kusimamia mpira wetu wa Tanzania bwana, ambao tulikuwa tunauendesha kienyeji tu. Umeelewa? Kwa hiyo siku zote wanasema kwanza akili inatangulia, afu nguvu inafanyaje? Inafuata. Kwa hiyo engineer ametutangulizia akili na sisi tunatembea nayo hiyo, tunaacha vilabu vingine vitumie nguvu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kumalizia kwamba mkituruhusu sisi mashabiki mwishoni mwa msimu, maana tunajua tunaenda kuchukua ubingwa, hakuna anaweza kutuzuia. Sisi tunakwenda kujenga sanamu kwa ajili ya heshima na kuweka kumbukumbu katika ligi yetu kwamba GSM kuna siku alikuja akatufanyia hiki kitu. Hata ikitokea siku yeye mwenyewe akasema bana mimi sasa basi, lakini kuna kumbukumbu tumemwachia sisi mashabiki kama ya heshima. Yeah.